Sakiandire boriko seka. Shandara bobo sekendire boriko sika. Rakasai katikia landere bosaka. Kanisa, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Zungumza na baba yako, zungumza na Mungu wako, zungumza na mfalme wa wafalme, yuko mahali hapa. Zungumza na yule ambaye ndiyo sababu ya wewe kuja mahali hapa. Rabasakatikia landerebosa shekerebobosa kandire aboriko sika landerebosa kandire aboriko sika. Sikio lake sio zito hata asisikie, na mkono wake sio mfupi hata asituguse. Rakasia landerebosaka shararabosaka lekeskatikia landerebosa. Aliye karibu nasi kuliko mavazi tuliyovaa yuko mahali hapa. Yule anayetuwazia mawazo yaliyo mazuri, sio mawazo mabaya, yuko mahali hapa na yuko tayari kutuhudumia jioni ya leo, na yuko tayari kukutana nasi jioni ya leo. Shararaboseketekelenderebosa rapasakatakalanderebosa shirabosaka lekosia liandarabosaka lekenderebosa kandiraborikosika shikaraposekendiraborikosika. Wakati wengine wanataja farasi, wakati wengine wanataja magari yao, sisi tunalitaja jina la Bwana ambaye ndiye sababu ya kukusanyika kwetu mahali hapa. Rabasia landerebosaka shikalaposekendiro sika. Jina la Yesu ni ngome imara, kila mwenye haki anapolikimbilia, Biblia inasema anakuwa salama. Kwa nini usikimbilie jina la Yesu? Kwa nini usitamke jina la Yesu? Kwa nini usitaje jina la Yesu kwenye situation ulio nayo? Na tunakwenda kumwona Bwana, tunakwenda kumthibitisha Bwana. Rabasakatakalanderebosa shekerepoposaka lakasikatekelinda rabosa lekuskatikialanderebosaka shekereposakandiraborikosika landerebosakandiraborikosika. Mfalme wa wafalme yuko mahali hapa, Bwana wa mabwana yuko mahali hapa, muumba wa mbingu na nchi yuko mahali hapa, yuko tayari kutenda, yuko tayari kufanya, yuko tayari kuponya, yuko tayari kufungua milango, yuko tayari kuvunja vunja mapingo ya chuma, malango ya shaba. Yuko tayari, yuko tayari, yuko mahali hapa. Rapasakatakalanderebosa lekosialanderebosaka shekereposakandiraborikosika lekenderebosakandiraborikosika. Yesu ulisema ya kwamba amani na waachieni. Hiki kinaendelea kwenye ndoa zetu ni kitu gani hiki? Hapana, tunasema hapana, tunakataa hapana. Ulisema kwenye maneno yako ya kwamba watoto wangu watafundishwa na wewe Bwana. Hiki kinaendelea kwa watoto wangu ni nini? Mwambie Bwana hapana. Sema hapana mbele za Bwana. Mwambie Bwana, ulisema itakuwa afya kwenye mwili wangu. Nini hiki kinaendelea? Hapana, kwa jina la Yesu hapana. Ulisema kwenye maneno yako ya kwamba watoto ni thawabu kutoka kwa Bwana. Kwa nini nina ndoa ya miaka kadhaa na sijamwona huyo mtoto? Sema hapana, kataa kwa hoja za maneno ya Mungu. Bwana yuko mahali hapa kufanya jioni ya leo. Shekerebosaka rapasakatakalanderebosa rekeseketekelenderebosa. Sio kwa uweza, sio kwa nguvu, ni kwa Roho wa Bwana. Zerubabeli anaambiwa hekalu unajenga, sio kwa nguvu zako Zerubabeli, sio kwa uweza wako Zerubabeli. Wewe ni mtu mdogo sana kuweza kujenga hekalu langu. Ninalijenga mwenyewe, ninalijenga mwenyewe kwa nguvu zangu. Na Bwana alifanya hekalu likajengwa. Ni nini hicho kimesimama mbele yetu? Bwana yuko Mahali hapa anasema sio kwa nguvu zetu, sio kwa akili zetu, sio kwa uweza wetu, sio kwa connection zetu. Mfalme wa wafalme anasimama mwenyewe, anapigana mwenyewe, na majawabu yanapatikana kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kile ambacho nimekuja nikimtazamia Bwana ya kwamba afanye, jioni ya leo anafanya, anatenda, anajibu. Pokea sasa kwa jina la Yesu. Chararabosaka rapasaka rikose tikario sakiandira borikasika landerebosaka tikario sakiandira borikasika. Yeye si dhalimu, Mungu wetu sio dhalimu. Kama sisi tulio waovu tunajua kuwapa watoto wetu vipawa vilivyo vyema, Bwana ni zaidi, Mungu wetu ni zaidi. Atafanya, atatenda, anatenda, anafanya, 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 anajibu, anajibu, analeta utatuzi, jawabu linapatikana. Hii ndio ile ibada nilikuwa ninaisubiri, sasa imefika. Bwana anafanya. Rabasa shererebosaka leproseketekelenderebosa. Hallelujah Jesus. Karabas shererebosaka. Petro anasema twende kwa nani? Kwako yako maneno ya uzima. Hatuna pengine pa kukimbilia. Kimbilio letu ni wewe Bwana. Kimbilio letu ni wewe Bwana. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, ni msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Nani yule anapitia teso? Mungu kwako ni kimbilio, na sio kimbilio tu, ni nguvu yako. Na Bwana anaonekana, Bwana anathibitika, Bwana anatenda, Bwana anajibu kwa utukufu wa jina la Yesu, kwa utukufu wa jina la Yesu. Baba, tunakushukuru Baba, tunasema asante kwa kuwa hatujakusanyika mahali hapa bure. Majibu yetu yako mahali hapa, na wengine tumeanza kupokea tayari, na wengine tumeanza kupokea tayari, tayari tunapokea kwa utukufu wa jina la Bwana. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa wafalme, asante Mungu wetu, asante Bwana usiyeshindwa, asante, asante, asante Mungu wetu. Shakarabroseke lakasakatakalanderebosa shererebrosaka tikario sakiandira borikasika landarabosekendiro borikasika. Mfalme mwenye nguvu, tuna imani thabiti ya kwamba kupitia ibada hii kuna vitu vya ajabu unafanya. Heshima, utukufu, enzi na mamlaka ni vya kwako. Sisi tunakurudishia sifa na shukurani. Sisi tunakufanyia kelele za shangwe. Sisi tunakutukuza. Sisi tunakuadhimisha Bwana. Rapasaka shekerebrosaka karabroseke landaraboseke rakasaka. Roho Mtakatifu, njoo useme na kanisa lako. Asante Mfalme mwenye nguvu kwa nafasi hii, lakini sina cha kuzungumza na watoto wako. Zungumza nasi Mungu mwenye nguvu, uliyetuumba, unajua tunachohitaji, kwa utukufu wa jina lako Kristo Yesu. Na wote kwa pamoja tumpazie Bwana sauti ya pamoja kama maji mengi, tukisema amen. Hebu fanya kelele ya kumaanisha mbele za Bwana. Ongeza tena zaidi ya hapo. Bwana amekwisha kuanza kutenda. Bwana amekwisha kuanza kufanya. Haleluya. Chukua na Biblia yako pale ulipo. Amen. Asanteni sana Rivers of Joy. Mungu awabariki sana kwa huduma yenu. Mnaweza mkachukua nafasi zenu. Amen.
Twende Mwanzo sura ya 3. Nasoma mistari kadhaa hapo. Mwanzo sura ya 3. Mwanzo sura ya 3. Mwanzoni kabisa hapo na Biblia yako. Biblia inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Alikuwa anatikisa kiberiti kuangalia kama kuna njiti humo ndani. Huyu mama anafahamu kweli walichoambiwa? Akakuta kweli huyu mama anafahamu nusu ya walichoambiwa. Mstari wa 2, mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiyale wala msiyaguse, msije mkafa. Sasa naomba ukiwa umeshikilia hapo, tutarudi kuendelea, lakini twende sura ya 2 hapo nyuma kidogo tu hapo, alafu tuangalie Mungu alichosema. Sura ya 2 mstari wa 16 unasema hivi, ni pembeni yake tu hapo. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akasema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Wengine wanaamini kwamba huyu mama inawezekana alikuwa hata jina la huo mti amelisahau. Anasema mti wa katikati. Lakini pia ameongeza kitu ambacho hakikusema hapo sura ya 2. Amesema wala msiaguse. Shetani alikuwa anajaribu kutikisa kuona huyu anaelewa kweli walichoambiwa, na aligundua huyu mama hafahamu vizuri. Tutaendelea na sura ya 3 mstari wa 4. Biblia inasema, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Hakika hamtakufa. Exactly kinyume cha Mungu alivyosema. Mstari wa 5, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Tuna shauku ya kufanana na Yesu. Huwa tunaimba, moyo wangu nataka nifanane nawe Yesu, lakini sio kwa nia mbaya, ni kwa nia iliyo njema. Hii aliyokuwa anamweleza shetani huyu mwanamke, hii haikuwa kwa nia njema. Biblia inaendelea kusema, mwanamke baada ya kudanganywa, uongo ulimuingia. Na ndugu zangu, vita ya kiroho kwa sehemu kubwa sana ni vita ya taarifa. Nilichoambiwa nikakiamini kinanipeleka utumwani. Huyu mama baada ya haya maneno, Biblia inasema mstari wa 6, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Hicho tulichomaliza kusoma mpaka mstari wa 6, matokeo yake ndiyo yanaanzia mstari wa 7. Na nitakachokuwa ninakizungumza ni matokeo ya dhambi jioni ya leo. Sasa mstari wa 7 tunaanza kuona matokeo ya dhambi ambayo imetendeka. Kabla sijaendelea, ni vizuri niseme hapa mwanzoni kabisa, up front. Dhambi ni kutenda kinyume na alichoelekeza Mungu. As simple as it is, hiyo ndio dhambi. Bwana amesema hivi, mimi nimeenda kufanya tofauti. Hiyo inaitwa dhambi. Kwa huyu mama alikula tunda akampa na mmewe wakala. Mstari wa 7, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wao uchi. Wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha katikati ya miti ya bustani. In fact, kati ya vitu vinanishangaza ni kujificha katikati ya miti eti Mungu asikuone. Na kuna mara nyingi huwa tunafanya hivi, na Mungu yuko kila sehemu. Akitembea bustani wakati wa jua kupunga, Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Na hili ndilo neno la Bwana, ninaomba tulipokee katika jina la Yesu. Amen. Basi ninaomba uchukue nafasi yako pale ulipo. Tutazungumza kwa habari ya matokeo ya dhambi. Lakini ninaomba nimtukuze Mungu sana kwa nafasi hii tena ambayo ananipa kusimama mbele yenu ndugu zangu. Nawashukuru wazazi wangu wa kiroho, baba na mama, asanteni sana kwa nafasi hii. Asante Alice kwa kuendelea kusimama nami. Mungu akubariki sana. Amen. Yeah, asante sana. Kama kuna wengine wanajisikia kuongezea makofi, tafadhali. Kama na kigeregere kipo, anastahili. Matokeo ya dhambi. Tuko kwenye mwezi tunaumalizia, in fact leo, kesho ni tarehe 1, ambao mkazo wake umekuwa ni ushirika. Ni mwezi wa wote. We are together, we are one together and equal. Ni mwezi wa wote. Tuko kwenye mwezi wa ushirika. Nadhani majority of us tunakumbuka baba amefundisha somo juzi juzi hapa. Akatusomea Timotheo wa kwanza 3:6 na ile ya Ayubu 2:3. Mambo manne yanayoathiri mahusiano yetu. Hebu ngoja tuwe wanafunzi hapa. Hebu piga kelele. Moja ya mambo hayo ilikuwa ni nini? Piga kelele tu kama unalikumbuka. Dhambi. Lingine? Njaa au changa wa kiroho. Na lingine? Hapo inabidi tufanye reference kwenye notes. Asante sana. Naona nakumbuka. Kutotabirika, kutokuwa unreliable. Na lingine lilikuwa ni nini? Shetani, Shetani na roho za na mapepo, Haya, kumbe tuko vizuri sasa. Somo lilieleweka. Sasa moja ya maadili, kwa mfano sehemu kama hapa kwenye kanisa, ni kwamba kinachosemwa na baba hicho ni Bible study yetu ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Hicho tunaenda tunajifunza nyumbani, tunaenda tunakitazama zaidi, kwa sababu ndio moyo wa nyumba hiyo husika. Kwa tutatembea humo humo. Last week tumefundishwa sana juu ya uchanga wa kiroho mpaka Jumapili. Lakini leo ngoja tuangalie kuhusu dhambi ndugu zangu. Dhambi huwa haifanyiki tu ikaishia hapo. Ikifanyika dhambi huwa ina matokeo yake. Na kwa kesi ya hawa watu matokeo yako hapa, nitayasema. Ngoja nitangulie kusema hivi ndugu zangu. Mahusiano ya kwanza kabisa ya wanadamu yaliharibika dhambi ilipoingia. Adamu alivyoletewa Eva, Mwanzo 2:23, Biblia inasema Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama zangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Ikiendelea mistari inayofuata hapo, Biblia inasema kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Hakukuwa na aibu. Kwa nini? Dhambi ilikuwa haijaingia. Lakini muda mfupi baadaye Mungu anamuuliza Adamu, kwa nini umejificha? Nani kakwambia kwamba uko uchi? Adamu akasema, Mwanzo hiyo 3:11-12 tumesoma hapo. Huyo mwanamke uliyenipa wewe, saizi sio nyama katika nyama zangu, wala mifupa katika mifupa yangu. Sasa hivi ni huyo mwanamke ndiye aliyenikosesha. Nilikuwa najaribu kupiga picha baada ya Mungu kuondoka pale, discussion waliokuwa nayo Adam na Eva. Hapa hapakuwa pepesi hapa. Kwa hiyo yani ndio unavyonijali hivi. Yaani kuulizwa baadaye kusema ni kweli nimekula Bwana. Unasema huyo mwanamke huyo uliyenipa. Mahusiano yalianza kuharibikia Edeni kwa dhambi kuingia. Mahusiano yalianza kuharibikia Edeni na yalipiga kitu cha kwanza ambacho kuna statement nitaisema hapa. Yalipiga kitu cha kwanza muhimu sana kinachomjenga mtu anayeweza kuwa na mahusiano mazuri na watu, kinaitwa familia. Kuna vitu viwili vikubwa sana hapa: dhambi, alafu na familia isiyo na mahusiano mazuri. Hapo una produce mabomu. It is very very hard kuja kuwa na mahusiano mazuri huku mbele kama hiyo modo ya mahusiano sikuipata nyumbani. In fact, mambo mengi tunahangaika nayo mtaani huku ni product ya kilichokuwa kinafanyika nyumbani, ni matokeo ya kilichokuwa kinafanyika nyumbani. Shetani alipopiga ya wazazi mahusiano, akahakikisha na ya watoto yameharibika. Kaini anaua mdogo wake, na hiyo familia haikuwa na utulivu. Sitegemei Kaini mtaani eti alikuwa na mahusiano mazuri na watu. I don't expect that. I don't expect that. Kwa hiyo mahusiano yalianza kuharibikia Edeni, ndugu zangu, na ni kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo simply tutakachokuwa tunakiongea leo ni kwamba matokeo yoyote ya dhambi, matokeo yoyote tutakayoyazungumza yana impact swala la mahusiano, yataniharibia namna ambavyo ninahusiana na watu. Amen, watu wa Mungu. Yatakuja kuharibu namna ambavyo ninahusiana na watu. Dhambi inaharibu mahusiano ya mtu na Mungu, lakini haiishii hapo. Inaharibu mahusiano ya mtu na mtu. Dhambi inafanya hayo yote. Kwa hiyo shetani aligundua kabisa kwamba pakupiga ni pale pale. Naharibu mahusiano na Mungu, and then nahakikisha kwenye family pia mahusiano ya ovyo. Kwa product inayotoka kwenye hiyo familia ikienda mtaani itafanya vizuri sana kwenye swala la kuharibu mahusiano na watu. Itafanya vizuri sana. Kwa kama tutataka tuwe na mahusiano ambayo yana nguvu, fakta ni nyingi, lakini mojawapo ya fakta ambayo itatuhakikishia kuwa na mahusiano mazuri ni dhambi isitamkwe kati yetu. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Dhambi isitamkwe kati yetu. Sasa nitoe angalizo dogo hapa. Kuna matokeo, kuna vitu kadhaa nitavisema hapa ambavyo dhambi inasababisha vitokee hivyo vitu, lakini inawezekana kitu kingine kikasababisha hivyo vitu vitokee pia. Kwa sio kila mwenye dalili hiyo ni kwa sababu ametenda dhambi, lakini kuna wengi sana itakuwa kwa sababu alitenda dhambi, ndio maana ana kitu cha aina hiyo, ndio maana ana hali ya namna hiyo. Lakini labda tu niseme vyote hivi ambavyo nitavisema hapa ni vitu vitatu. Vyote hivyo ni watoto wa kitu kinaitwa hatia. Kwa sababu dhambi, ndugu zangu, itamwacha mtu na kitu kinaitwa hatia. Kwa hiyo yote tutakayoyasema hapa, yote ni watoto wa huyu bwana anaitwa hatia. Matokeo ya dhambi, kama ningesema kwa ujumla, moja ni mwanadamu anayetembea akiwa na hatia ndani yake, lakini pia ni milango iliyoachwa wazi kwa shetani kuweza kupanda kitu chochote. Kwa sababu ya dhambi, wengine shetani amewapandia vitu vingi sana ambavyo vimegeuka kuwa vifungo. Ilianza ni dhambi, mtu ameanguka, lakini kwa sababu haikushughulikiwa haraka, mapema, vizuri, mtu amejikuta amekuwa mbobevu huko. Neno committing sin ni kuishi kwenye dhambi, sio kuanguka dhambini. Commitment huwa sio bahati mbaya. Commitment mtu unadhamiria. If you commit sin, maana yake niko ninaishi humo. Sasa ni matokeo ya shetani kupewa nafasi baada ya mtu kutenda dhambi, lakini intervention haikuwepo hapo katikati. Kwa hiyo hatia, lakini pia mlango kuachwa wazi kwa adui kuja kupanda chochote anachokitaka. Kwa ujumla, hayo ndiyo matokeo ya dhambi ambacho dhambi inafanya. Sasa watoto wa hayo niliyomaliza kuyasema, ambao tumewaona hapa kwenye hii story ya Adam na Eva, cha kwanza walipata aibu iletayo masumbufu.
Aibu iletayo masumbufu. Mstari wa 7 unasema hivi, sura ya 3, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi. Kule mwanzo atamwacha babaye na mamaye, watakuwa mwili mmoja, walikuwa wako pamoja, walikuwa wote wako uchi na wala hakukuwa na haya. The difference kati ya sura ya 2 mstari wa 23 mpaka wa 25 na sura ya 3 mstari wa 7 ni kwamba kule dhambi haikuwepo, haya haikuwepo pia. Saizi dhambi imeingia, haya imeingia, na sio tu aibu imeingia, inawafanya waishi maisha yaliyojaa masumbufu. Amesema wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo. Sasa ndugu zangu, mtu ambaye ametenda dhambi na hajaitubia, kila siku huwa yuko kwenye business ya kushona majani, kufunika. Aibu iletayo masumbufu, moja ya watoto wa hatia ni hii hapa tunaiona kwao. Kwa iko hivi, dhambi kwa nini? Kwa sababu walikuwa wako uchi tangu mwanzo. Ndugu zangu, hawajawa uchi saizi hapa. Lakini dhambi imeondoa utukufu uliokuwa umewafunika. Kwa hiyo sasa wanajiona katika hali yao bila utukufu wa Mungu. Wako wanahangaika kutafuta namna ya kucover, and you can't cover kwa sababu huwezi ukapata kitu kinacholingana na utukufu wa Mungu. Ndio maana naiita masumbufu. Kwa hiyo mtu ambaye, na nadhani tumekutana nao, inawezekana tunaishi nao, ametenda dhambi, wakati mwingine ni rahisi sana kueleza huyu kuna kitu kimetokea, kwa sababu hana utulivu, ana mahangaiko mengi sana. Deep down anaona kabisa ya kwamba hafai. Why? Kuna kitu kimemisi, kuna aibu iletayo masumbufu. Kwa hiyo atatembea muda wote akiwa anajaribu kucontrol watu wasimkatae, kwa sababu kule ndani anajiona aliyekataliwa. Why? Mimi nina hatia. Maisha ya kutembea kila wakati na walazimisha watu wanikubali, kila wakati niko natafuta acceptance ya watu, hayo maisha sio mepesi ndugu zangu, ni maisha magumu sana. Hayo maisha ni magumu sana. Biblia inasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa utukufu uliondoka pale, wanajiona katika hali zao. Ndugu zangu, tuliookoka kuna vingi sana. Kama tungejiona katika hali ya kawaida, si utukufu wa Mungu umetufunika, tungekuwa na mahangaiko mengi sana. Na ndio maana mtaani wanaweza wakakushangaa, haujawa na vingi kiasi hicho, ila eti una amani kuliko wao. And they are wondering. Ni kwa sababu something is covering you ambacho kimekupa utulivu, kimekupa kitu kinaitwa serenity, kimekupa kitu kinaitwa tranquility, the shalom of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Why? Natembea najiona niliyekubaliwa na Bwana, nina amani. Biblia inasema tukishahesabiwa haki kwa njia ya imani, tuna amani na Mungu. Ndivyo Warumi 5:1 inasema. Ni rahisi sana kumjua aliyeiba ukiwaweka watu watatu hapa. Kumjua aliyeiba ni rahisi. Mwenye masumbufu masumbufu ndio huyo huyo. Sio mimi. Utagundua tu. Weka watoto hapa, mmoja ndio kachukua kitu, utamuelewa. Why? Aibu haitamwacha mtu ana utulivu. Ni aibu iletayo masumbufu. Inamtaka mtu kila wakati awe anashona majani. Na majani yenyewe kama Dar es Salaam ndani ya masaa 5 yanakuwa yashakauka, inabidi utengeneze mengine. You can't cover aibu itokanayo na dhambi. Na ndio maana ukienda mbele pale, Mungu alikuja akawatengenezea. Mstari wa 21 sura ya 3, Biblia inasema Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Kwa nini wanangu mtahangaika sana? Ngoja angalau niwape hiki kitu, nacho ni temporal, lakini angalau ni tofauti na majani.
Niviseme vitu kadhaa ambavyo vinatokana na hiki ninachokizungumza. Kwa mfano, talazimika niwe naweka masmile fake kukava nilichofanya. Watu watanishangaa kwa sababu hata sehemu ya kucheka, ya kutocheka, mimi nitakuwa nimekenua meno. Sasa naomba msikize. Nadhani umesha kukutana na mtu ambaye hauelewi. Sasa hapa ndio anacheka nini hapa? Lakini mwenzio kuna kitu yuko ana cover. Natamani nionekane things are under control. Things are not under control. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kujihami sana. Kujihami sana. Unajua sikilizeni wa Kristo, tusiwe watu wa kujajijaji watu sana. Lakini ukweli tunabidi tuwaambie. Mbona unatuwahi na kaukuta mbele yako kwamba tusiwe watu wa kujajijaji watu sana. Usijaji, hata neno linasema usihukumu kwa kipimo hicho hicho na wewe utahukumiwa. Sasa nalielewa hilo andiko lipo, lakini haina maana tusiwaambie watu ukweli. Ukikutana na mtu kila wakati ametanguliza huo nani mbele, ametanguliza huo ukuta mbele yake, more likely kuna kitu yuko na cover. Sasa ni ngumu sana kurelate na mtu wa jinsi ambaye yuko ana cover vitu. This is very hard. Lakini ni mara nyingi atakuwa ana overdo vitu. Either ataongea sana au hataongea kabisa, au atakuwa waku kwa appearance kama kujipodoa, ndio kajipodoa kapitiliza kabisa. Niko nina cover kitu fulani, kuna kitu najaribu kufunika. Ndugu zangu, kujilinganisha ni moja ya matokeo ya aibu ambayo inawezekana isiwe dhambi, lakini mara nyingi dhambi imehusika hapo. Dhambi iletayo masumbufu. Kujilinganisha, naomba niulize swali. Kujilinganisha kupo au hakupo makanisani? Sijawasikia. Kupo au hakupo makanisani? Kupo makanisani. Na bahati mbaya ni kwamba kujilinganisha hatuoni nje. Unakuwa haujazini. Hakuna atakaye kukamata kwamba we nimekukamata unajilinganisha. Ila wewe ndani ndio unajua nilivyotoka pale, nilitoka pale nimeugua, badala ya kutiwa moyo kwamba tulikuwa kwenye ushirika. Kwa nini? Naona kila mtu yuko vizuri isipokuwa mimi. Nitajilinganisha na kufanya juhudi nionekane bora zaidi ya wengine, kwa lengo la kuonekana bora zaidi ya wengine. There is nothing bad kutamani kuwa na vitu vizuri. Bwana anataka tuwe na vitu vizuri, lakini kama ni kwa ajili ya kuwa zaidi ya watu wengine, motivation yangu ni mbovu. Sababu ya hiyo kitu ni mbovu. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo aliyetenda dhambi ana aibu ambayo kila wakati inamtaka afanye kitu fulani angalau kuleta some sort of toshelevu fulani. Kwa nini? Kuna kitu kimemisi. Utukufu wa Mungu umetoweka hapa. Hawezi kuwa na utulivu. Hawezi kuwa na utulivu. Hawezi akawa na utulivu. Lakini ndugu zangu, Bwana alileta solution ya hili jambo. Aibu Bwana aliibeba yote. Tunapotubu anachukua na ile aibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikitubu anachukua na ile aibu. Biblia inasema Waibrania 13:12 mpaka 13. Kwa ajili hii Yesu naye ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe aliteswa nje ya lango. Kwa nini Yesu aliwekwa nje ya lango? Alikuwa anaonekana hafai. Hakudeserve hata kuteswa ndani ya lango. Alienda kuteswa nje ya lango. In fact, ngoja niseme kwa lugha rahisi, alikuwa outcast. Kwa hiyo alibeba aibu kwa niaba yetu. Tukimkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tumefunikwa na utukufu. Kwa hiyo ninatembea nina amani.
Ni rahisi kukaa na mtu ambaye ana utulivu kuliko mtu ambaye kachanganyikiwa changanyikiwa muda wote. Ni rahisi sana. Mwenye serenity ni rahisi kukaa naye. Jambo la pili ni hofu iletayo kujificha. Sio tu aibu, hofu inayoleta kujificha. Mstari wa 8 mpaka wa 10 Biblia inasema, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Adamu alisema hivi, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa. Nikafanya nini? Kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Kwa hiyo kuna hofu inayoleta kujificha mtu akitenda dhambi. Hofu inayoleta kujificha. Hofu inayoleta kujificha. Moja ya hofu ni hii hapa, Bwana atanitenda nini kwa hiki nilichofanya? Moja ya hofu. Na haya sio mambo ya watu kupiga makofi na kushangilia na kuweka simama juu ya viti. Haya ninayoyaongea. Sawa sawa, eh? Lakini wanaotembea akiwa anawaza hivi, leo Bwana amenipangia kipigo gani? Ni wengi sana. Kama mtu alijimwagia chai alafu akasema msishangae sana, naelewa kuna kitu nafahamu Bwana ndo ameanza hiyo. Na mimi ndo kaanza hapa. Kujimwagia chai, hata baba nadhani kuna wakati labda inatokea bahati mbaya anajimwagia chai, Bwana hajakumwagia chai, Bwana hajakumwagia. Hatia huwa inaniambia hivi, we subiri tu. Moja ya title kubwa sana ya Ibilisi kwenye Biblia ni accuser, mshtaki. Every time yuko hiyo. Subiri tu. Subiri tu. Utakiona cha moto. Umefanya maombi robo saa tu, hata nusu saa haijafika. Subiri. Pancha barabarani. Sasa baba nakushukuru kwa sababu somo nimelielewa baba. Pancha ni msumari ndio umetoboa tairi. Sio baba nakushukuru. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Hatia kitu kibaya sana. Kama hujawahi kutembea na hatia labda unaweza usinielewe. Lakini majority hapa tumewahi tembea na hatia. Na inawezekana hata ninavyozungumza hivi kuna kitu kina ring ndani. Kuna kitu kina ring ndani. Kuna hofu ambayo inatufanya tukimbie kujificha. Sijui atanitenda nini saa hizi. Sasa kujificha kwenyewe kama wanangu wadogo ambavyo unacheza hide and seek, anaweka mikono usoni vete. Ah, hujaniona dadi, hujaniona. Kweli umeweka mikono usoni na zaidi, hujaniona dadi, hujaniona. Anajificha kwenye shamba la karanga. Eti wamejificha kwenye miti ili Mungu asiwaone. What we do to cover dhambi tulizozifanya ni vya kitoto sana. Na mwenye hekima yeyote ataamua kutoka huko aanze kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Toka kwenye miti, njoo anza kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Why staying kwenye miti? Mungu atanifanya nini? Moja ya sababu, kuna sababu nyingi, lakini moja ya sababu watu hawawezi kuomba. Kuomba ni ishu ngumu, ni hatia ndani ya mioyo. Sina imani hata kama anajishughulisha sana na hivi ninavyoviongea. Kwa mtahangaika kumwambia mtu omba, bidishe kwenye maombi, hawezi. Kwa sababu akisema, jana nimepiga tukio. Sasa namuombaje huyu huyu? Kwa jana tu nimempiga tukio. Kwa hiyo mko mnaomba, mko ndani yake shetani anamwambia hivi, usijisumbue. Usijisumbue. Kwa instead of running to God kwa maombi, hawezi akamkimbilia Mungu. Sasa mtu kama huyu, ndugu zangu, huwa hana utulivu wowote. Ngoja niseme vitu kadhaa. Watu wakijua itakuwaje? Hofu nyingine hiyo. Watu wakijua itakuwaje? Yaani kuna jambo linaendelea. Ndio yale mambo Simu hapa network inapatikana vizuri. Mtu jambo analotaka kuongea halina siri yoyote. Okay. Lina siri kwa sababu ni dhambi. Unaona huyo kanyanyua simu. Halo, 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 halo. Ndio huwa tunawauliza vijana, network imekatika kweli hapa? Mbona sisi tunatuma message zinaenda? Ana ya kwake anataka akaongelee huko. Wale wenye vijana wadogo mwe mnaenda vyumbani mwao mnasikiza hivi mlangoni, yuko anaongea na simu mpaka saa 7 usiku, sauti ya chini. Alafu jambo linagiza giza. Jambo lenyewe linagiza giza. Watu wakijua itakuwaje? There are a lot of people wanaotembea na hiyo hofu. Sasa utakaa na mtu ambaye kila muda ni kama yuko, yani kuna mtu anajua ninayoyafanya au hawajui. Ni ngumu sana kurelate na mtu wa jinsi hiyo, ndugu zangu. It's very hard. It's very hard. It's very, very hard. Haya, achilia hiyo. Wengine akishatenda dhambi kwa hofu, watu wakijua, watu wakiniona itakuwaje, anakimbia na kanisa. Au mnaanza kumuona ibada, atakuja ibada kubwa Jumapili, ikiisha ile kwa amani ya Kristo, amen, yuko mlangoni. Cha! Na Mungu awe amesaidia, labda ana paso iko tinted. Ndio kabisa ndani ya paso na tinted inapandishwa speed. Anza kukimbia watu. Hofu inatufanya tukimbie watu. Hofu inafanya tukimbie watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hofu iletayo kujificha watumishi wa Mungu. Sitasahau siku ambayo nampigia mtu miaka kadhaa iliyopita. Halo, ndio. Ya Pastor Huruma alikuwa anaomba uje kumuona. Umesema baba? Ndio. Sawa, sorry Samuel, tuongee kidogo. Kuna issue gani labda huko, labda kwa mzee? Kuna issue yoyote kwa mzee huko? Kuna watu hata mimi baba amenipa jukumu hapa. Simamia hawa vijana. Mlikuwa mko close, unaanza kuona ka distance. Ukianza kuchokonoa unagundua kuna kitu hataki kiwe wazi. Kuna hofu inayoleta kujificha. Mahusiano yangu na yeye yameanza kuharibika. Kwa sababu gani? Asingependa nijue. Adamu anasema hivi, nilisikia unakuja, tumeenda kujificha kwenye miti. Dhambi ndugu zangu, ngoja tuseme hivi, wote waliojificha kwenye miti jioni ya leo, kwa nini tusirudi pale Bwana alipotuacha? Katika jina la Yesu Kristo. Mwingine amekimbia wazazi. Wazazi siku hizi hawamsomi, hawashirikishi mambo. Vijana wadogo wadogo walioko mahali hapa, ulikuwa unashirikisha wazazi mambo yako. Siku hizi huongei chochote, unaongea sentensi za jumla jumla sana. Sentensi za jumla jumla sana. Mume yuko anakimbia mke. Tuko wote kweli nyumba moja, lakini sentensi ni za jumla sana. Vipi mbona saa hizi? Yaani unajua nyakati kama hizi ni nyakati za kazi nyingi. Sio nyakati kama hizi, sema leo. Sio nyakati zipi? Tunafahamu kweli ni nyakati za siku za mwisho. Lakini kwa nini unaweka jumla? Isemee leo. I'm running because I don't want things to be revealed. Kuna vitu ninaficha. Kwa mwingine yuko anakimbia wazazi, mwingine anakimbia walezi, mwingine anakimbia mwenzi wa maisha yake. Na hapo ndio unafika kwenye mapassword kule. Ngoja nisiende huko. Password. Hebu sema password. Ushawahi kuona kuna password mtu akichora hivi ni kama, yani ni kama njia sijui sisimizi walipita hata sisimizi huone. Mpaka hii ni password, hii ni kitu kweli. Mpaka jamani, kwani anamiliki nini huyu mtu ambacho tukijua tutamharibia? Password gumu. Mapassword phone book, mapassword sijui wapi, mapassword ni wapi? Kuna kitu kinafichwa. This person is hiding something. Sasa ngoja niulize swali. Wangapi uko na ushirika na mtu Ambaye anakuficha ficha sana mambo, alafu you are happy kuwa na ushirika naye. Ni ngumu sana. Wale ambao kwenye urafiki huwa wewe tu ndo huwa una share information, yeye ashare, unaanza kujidistance naye. Dhambi inaleta matatizo hayo, ndugu zangu. Sasa kwa nini kuishi maisha ya kimbia kimbia chini ya miti, kujificha? Mungu mwenyewe kwenye miti anafika. Hamna sababu ya kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kijana mmoja tukamwambia, kwa hiki kitendo cha kuwa na wadada wanne na hawajawahi gongana, wewe ni bonge la manager. Ungeweza kuwa umefungua kampuni, ingekuwa ni kampuni kubwa sana. Hawajawahi gongana, hawajawahi kutana, hawafahamiani, na wote anawaatendi. Yaani angechukua hilo liuzoefu hilo akaliweka kwenye business, anafika mbali sana. Ndugu zangu, huyo mtu sio mdogo huyo. Kwenye mambo ya giza, adui huwa anawapa watu nguvu zaidi. Unajua kwenye mambo ya giza giza watu huwa wanapewa kaakili kaziada kwa namna ya kutenda dhambi, eh? Yaani unashangaa siku zote hizi ilikuwaje hatujamkamata hapa hapa? Vitu vimefichwa, vitu havieleweki eleweki, havisomeki someki hivi, yani hamjawahi kukutana, hamjawahi kugundua. Moja ya athari za dhambi ni hofu inayoleta kujificha. Ni hofu inayoleta kujificha. Ndugu zangu, hakuna sababu kuishi maisha ya kujificha. Yesu amekwisha kutuweka huru. Kama kuna dhambi itubiwe, nirudi niendelee kuishi maisha yenye furaha, maisha yenye amani. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie kucheki na jirani yako, sijui haya ni yenyewe au sio. Nisaidie kumwangalia kama ni yenyewe kweli au sio. Moja ya hofu enzi hizo nilikuwa nayo. Moja ya hofu enzi hizo nilikuwa nayo. Kwa sababu nakumbuka nimewahi sema hapa the way ambavyo form 1 nilionyeshwa picha chafu nikiwa kidato cha kwanza. Na taarifa mbaya zaidi ni kwamba nilianza kujifunza kwenda internet cafe, sio kwa ajili ya si kutafuta materials za masomo, mtoto mdogo wa sekondari, kwa ajili ya kwenda kuangalia picha chafu. Sasa katika memory ambayo huwa ni mbaya sana ni pale ulitoka kuangalia hayo madude, alafu unakutana na kijana mwenzio anakuambia hivi, kaka wewe ni kati ya watu wanani inspire sana, kwa sababu labda naturally ni sio mgomvi mgomvi hivyo na nini, na tangu huko chini they used to call me pastor, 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 pastor. Sasa kuna mwingine anakuja anakuambia pastor, yani katika mabro wanaoni inspire. Kwanza kakuita pastor, alafu unamuinspire. Tunaona hiyo inspiration. Sasa hofu iliyokuwepo siku huyu akijua naficha uso wapi? Where do I hide my face? Sasa ndugu zangu, mimi naongea hivi kwa uhuru kwa sababu huko Bwana alinitoa miaka mingi iliyopita. Kuna mwingine yuko hapa anasema siku waifu ili folder akilifungua hii ngoma kituo cha kwanza kwa Pastor Nkone ndiko tutakakoanzia. Why hiding? Why living that kind of life? Kwa nini nisitoke kwenye hiyo miti? Cha tatu na cha mwisho ni lawama zinazoleta kutowajibika. Cha kwanza tulisema ni hofu, no, ni aibu inayoleta masumbufu, utahangaika sana. Cha pili ni hofu inayoleta kujificha, utaishi maisha ya kujificha mpaka lini? Lakini cha tatu ndugu zangu ni lawama ambazo zinaleta kutowajibika. Kutowajibika. Andiko limesema hivi, mstari wa 11 mpaka wa 13. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi?
Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiyale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilolifanya? Adamu ametupa mzigo kwa mwanamke. Mwanamke naye akasema, nyoka alinidanganya nikala. Hapa hamna anayekubali hapa. Adamu analaumu Mungu na mwanamke, mwanamke mwenyewe analaumu nyoka. Kwa hiyo Bwana kashughulika na nyoka, sisi hatuhusiki. Sisi hatuhusiki. Nyoka. Adamu ndiye aliyepewa maelekezo, alivichanganya, sio alimuelekeza vibaya mkewe, mkewe hata hajui jina la mti kwamba ni mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Sasa mti ule wa katikati. Mama kadanganywa, kampa. In fact tafsiri zingine zinasema akampa mumewe ambaye alikuwa pamoja naye. But it seems mama anadanganya, jamaa yuko hapa and he's doing nothing. Lakini yuko anaambiwa, Adamu umekula, mwanamke. Ndugu zangu, sikiliza hiki kitu. Yuda kwenye sura ya 38 ya kitabu cha Mwanzo alilala na mke wa mtoto wake. Yule dada alijifunga kama malaya mtaani. Yuda akapita pita huko akalala naye, akapata ujauzito. Mtu akaleta taarifa kwa huyu huyu Yuda, akamwambia hivi, Mwanzo 38:24. Ikawa baada ya miezi mitatu Yuda akapewa habari kwamba mkweo Tamari amefanya uzinifu, naye ana mimba ya haramu. Pia Yuda alichosema, mtoeni ateketezwe na mimba ni yake. Lete hapa apigwe mawe afe. Dhambi ina tabia ya kumfanya mtu atupie mizigo watu. Kwa sababu ya wazazi wangu. Unajua mimi naanguka anguka hivi, ili ni roho la baba. Wewe una wajibu wako wa kusimama and fight your battle. Wakati wa ujinga ni kweli ungetumikishwa hivyo, lakini sasa kweli unaijua. Why can't I stand my ground na kupambana hiyo vita katika ulimwengu wa roho? Au hamjawahi kusikia wale wanaume wanasema, yani wife hamumuelewi, ndio maana nakuwa na nyumba ndogo. Kuna kitu wife hajafanya sawa sawa. Sasa inaweza ikawa sababu, lakini sio udhuru. It may be a reason but not an excuse. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine Daudi. Huyu bwana baadaye wakaja wakamwambia, akaletwa Tamari. Tamari kaletwa mbele yake. Yule dada akaja. Na Yuda alimwachia vitu. Alimwachia vitu. Fimbo yake sijui na nini sijui na pete. Yule dada alipofika, ya ni kweli nina mimba ya baba mkwe. Na baba mkwe aliniachia hivi hapa, akapresent pale vielelezo. Sasa ukaona hiyo aibu sasa. Haya, mwingine Daudi. Nathan na hekima yote nabii wa Bwana amemfuata, akampangia story, kumbe anamuelezea kitu ambacho kinamhusu yeye mwenyewe Daudi. Sikiliza hii, Biblia inasema Samueli wa pili 12:5 na 6. Daudi baada ya kuelezewa hayo, Nathan anamwambia huyo mtu wa hivyo aliyefanya hivyo atendewe nini? Afanyiwe nini? Biblia inasema ndipo hasira ya Daudi ikawaka. I say. Yaani niko naomba niongee, nataka niongee statement ngumu sana hapa. Nataka niongee statement ngumu sana. Kuna wale watu ambao hunaga rehema kabisa. Yaani huwa hauna rehema at all. Nina hofu sana kama wewe kweli ni mcha Mungu. Huna rehema at all na watu. Usije kuwa na wewe Yuda au Daudi. Kwa sababu if I truly appreciate neema ya Mungu ambayo imeniokoa na imenipa kustahili, nitakemea dhambi lakini nitakuwa na rehema na watu. Huwezi kuwa wa hivyo kutupia lawama watu kila wakati. Hasira ya Daudi ikawaka sana juu ya mtu yule. Akamwambia Nathan, aishivyo Bwana. Sikia haya maneno eti, aishivyo Bwana, muuaji mzinifu. Yuko sasa, aishivyo Bwana, mtu huyo aliyetenda jambo hili hakika yake astahili kufa, Naye atamrudishia yule mwanakondoo mara 4, kwa sababu ametenda neno hili na kwa sababu hakuwa na huruma. Yeye Daudi mwenye huruma ndo anaongea hapo. Maliza kulala na mtu na kaua na mme wake. Mwenye huruma, mnamsikia mwenye huruma hapa? Mcha Mungu anaongea. Dhambi inapumbaza. Mara nyingine yale yale ninayo struggle nayo ndio niko very critical kwa watu. Nakuwa very very critical kwa watu. Kwa very critical kwa watu. Sasa ndugu zangu, naomba niulize swali. Ungependa kuwa na ushirika na mtu anayelaumu laumu? Nadhani complainers huwa tunawakimbia. Mzee, bwana hiki kitu ni wewe ulifanya. Ah, sio mimi. Na huyu. Hata ambacho alifanya. Mtu wa namna hiyo usingependa kuwa na uhusiano naye. Moja ya vitu vinaharibu mahusiano yetu ni hiki. Mafarisayo walikuwa walalamikaji, wanungunikaji. Naomba niulize, walikuwa watakatifu wale? Hapana. Yesu amewasema sana wanafiki wakubwa ninyi. Kila wakati wako, angalia huyu anajiita mwana wa Mungu, amekaa nao watoza ushuru, amekaa na watenda dhambi, anakula nao chakula every time. Kasome zile injili everywhere. Wako wanalaumu, wako wananungunika. Ni lawama, wanatupia mizigo watu, lakini wao ni wa kwanza watenda maovu. Wao ni wa kwanza watenda maovu. Ndugu zangu, ngoja niseme kitu hiki. Umbea ni kutupia mzigo watu wengine. Mara nyingi mbea huwa kuna kitu yuko anakava, ndio maana anapaka watu wengine matope. Sijui kama niko sawa. Niko sawa. Uongo, uongo, uzushi, na hivi huwa vinaua mahusiano sana hivi. Niko naongea vitu kuhusu mtu fulani, inawezekana kukawa na 40% ya ukweli, lakini 60 ni vitu nimekolezea ili waendelee kumuona katika namna fulani, nikidhani ndio mimi napata kibali. Inaua mahusiano. Na moja ya madhara ya dhambi ni mtu kutotaka kuwajibika. Umefanya kitu hapa, sio mwanamke. Umefanya hiki kitu, hapana, sio mimi. Huyo hapa Daudi anasema huyo mtu hana huruma kabisa. Huyo mtu hana huruma kabisa. Ndugu zangu, nimalize kwa kusema Yesu alibeba mashtaka yote. Yesu alibeba lawama zote. Hatuna sababu ya kutwika watu malawama. Ngoja niseme hiki kitu ndugu zangu. Kama wewe unalaumu laumu, ni mtu wa lawama lawama sana. Kama ni mtu wa lawama lawama sana, anza kujichunguza. Inawezekana unao walaumu sio kwamba ndio wenye tatizo, wewe ndio una shida. Huwezi ukawa wewe ni wa kulaumu tu siku zote. Na mahusiano ni ngumu sana kama mimi ni wa kulaumu kila wakati. Yesu alibeba lawama na mashtaka yote. Usiku waliomkamata aidha mara mbili au mara tatu, alienda kusimama kizimbani kuongea. Nyumbani kwa Anas, baba mkwe wa kuhani mkuu Kayafa, alisimama akahojiwa. Mbele ya Kayafa alisimama akahojiwa. Mbele sijui ya baraza alisimama akahojiwa. Saa 12 alfajiri walimpeleka kwa Pilato. Pilato anamhoji, anakiri huyu mtu hana kosa, pelekeni kwa Herode. Wampeleka kwa Herode, anasema mimi sioni kosa la huyu mtu, rudisheni kwa Pilato. Pilato anasema sioni kosa, akafanya siasa. Kwa sababu yenu namtoa msulubishe. He took all the blame. Hakuna sababu ya kuwarundikia watu malawama. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anastahili neema ya Mungu. Na kama nitakuwa mwenye uwezo wa kukubali kuwajibika pale ambapo nimekosea, naweza nikahusiana na watu vizuri. Watu wako wanatafuta ni nani mwenye moyo mwema, mwenye uwezo wa kukubali kukiri kwamba ni kweli hapa sijafanya sawa sawa. Mtakubaliana na mimi waume mlioko mahali hapa ambao wake zenu akikosea anaomba msamaha. Wake mlioko mahali hapa ambao mumeo akikosea anaomba msamaha. Mahusiano yenu yanakuwa yako bora kuliko yule ambaye haongeagi. Ni mwaka wa 10 hujawahi kusikia samahani, hujawahi kuisikia. Unakaa naye ni kwa sababu una huo wito. Ni wito kuishi naye. Mtu gani haombi radhi? Ni ngumu sana ndugu zangu kukaa na mtu Asiyewajibika kwa yale ambayo ameyafanya. Na sehemu ya madhara ya dhambi, matokeo ya dhambi ni haya ambayo nilikuwa ninayasema. Ninaomba tusimame pale tulipo. Utakwenda mbele za Bwana peke yako, kwa sababu aidha niko kwenye miti nimejificha. Na labda ni vizuri niseme mzigo ambao nilikuwa ninaupata ule mkubwa zaidi wakati ninaandaa hii kitu ni kwamba kuna watu ana siri ameificha kwa miaka nenda rudi, na inakula maisha yake sana na inamuathiri. Tunakutana na watu amekaa kanisani miaka 10, anatoa story afu anakuambia we ndio wa kwanza kukueleza hili jambo. Ana miaka 10 kanisani alikuwa anatenda vitu hivyo. Hata huyo wa namna hiyo, damu ya Yesu ilimwagika na inaweza ikamtakasa jioni ya leo. Hakuna sababu ya kutembea na kitu nimeshakiwekea mazingira ya kujilinda kisifahamike. Kinanila, kinakula mahusiano yangu, kinaharibia na watu wengine, kwa sababu ningeweza kuwa wa baraka kwa mtu fulani, lakini kwa sababu sijaliachilia hilo kitu, ndio maana linaendelea kunitafuna. Mtu wa jinsi hiyo, nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, ninatua huu mzigo, na kama kuna kuwajibika fulani ambako kunatakiwa kufuata baada ya hapo, nenda ukawajibike. Tumewahi zungumza mahali hapa, wengine itabidi akaconfess kwa mtu fulani, wengine itabidi aende akamwone baba, wengine itabidi aongee na mke wake kitu ambacho hajakiongea kwa miaka 5. Na tulitoa ushauri, ukiliona linakuwa zito sana, ni gumu, labda linaweza likasambaratisha ndoa, pata kwanza hekima ya kichungaji. Lakini moyo wangu nisiufanye kuwa jiwe, kwa sababu hainitendei chochote kizuri mimi na haiwatendei chochote kizuri wanaonizunguka. Kuna watu wangekuwa na mahusiano na mimi wangenufaika, lakini hawawezi. Kwa nini? Dhambi imenitengenezea mavitu ambayo yako yanawakimbiza mbali na mimi, yako yanawakimbiza mbali na mimi. Mungu wetu ni wa rehema na yuko mahali hapa, na tunakwenda mbele zake. Nenda mbele za Bwana, zungumza na Mungu wako. Nenda mbele za Bwana, zungumza na Mungu wako. Nenda mbele za Bwana, zungumza na Mungu wako. Wewe mwingine ambaye maisha yako ni masafi mbele za Bwana, mwambie Bwana juu ya mahusiano yako. Mwambie Mungu akusaidie kuendelea kujenga mahusiano yaliyo imara. Mwambie Mungu akupe mahusiano yaliyo imara. Shiaraboseketekelenderebosa rabasakatakalanderebosaka tikario sakiandiroboriko sika. Roho Mtakatifu, kuna mtu alikuwa kwenye miti, anatoka huko katikati ya miti, anakuja mahali ulipomwacha. Kuna mtu ambaye sasa uko unamuita, unasema Adamu uko wapi? Anaitikia sauti yako hiyo. Kuna mtu yuko mahali hapa Bwana, ambaye mfalme mwenye nguvu yuko anaacha lawama, anakiri ya kwamba Bwana, ninahitaji msaada, kwa sababu amegundua ya kwamba kuendelea kutupia mizigo watu hainisaidii kitu. Amekaa muda wote, siku zote anasema kwa sababu ya wazazi wangu, kwa sababu ya mtu fulani, kwa sababu ya yule kaka ndio aliyeniangusha, hawa wakaka ndio wanaotuangusha. Hapana, anachukua wajibu, ana take responsibility ya maisha yake yeye mwenyewe katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye nguvu, tunaomba ya kwamba ukamtie nguvu kila mmoja mmoja. Mfalme mwenye uweza, ukamsaidie kila mmoja mmoja kusimama Bwana na kupambana na dhambi kwenye maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Madhambi haya mengine yamesababisha ndoa zinakuwa zinayumba yumba. Kuna vitu havieleweki, mahusiano ya mke na mume ni kama hayaeleweki, kuna kitu kimefichwa. Tunakataa kwa jina la Yesu Kristo. Na vingine Bwana unakwenda kuvifunua, vingine unakwenda kuvifunua, unakwenda kuvifunua, vingine unakwenda kuvifunua. Moyo utakaokuwa mgumu, vingine unakwenda kuvifunua, unakwenda kuvifunua, vinafunuliwa na vitakuwa wazi katika jina la Yesu Kristo. Na utafanya hivyo kwa sababu unampenda mtoto wako huyu ambaye miaka yote ameficha. Unatamani atubu, unatamani akurudie, unatamani atengeneze maisha yake, unatamani awe na mahusiano mazuri na wewe. Ndio maana utayafunua. Rapas Saka landerebosaka tikario sakiandiria boriko sika la prosaika ndiria boriko sika. Tunapoendelea na maombi haya, kuna wale wengine ambao umetubia kitu lakini bado imejaa hatia ndani yako. Ni wakati wa kumpinga shetani na kumwambia hapana, na kumwambia hapana, hili nimekwisha kutubu na amesema nikitubu ananisamehe na anasahau. Sitaendelea kutembea nina hatia, sitaendelea kutembea kama ninadaiwa, sitaendelea kutembea kana kwamba ni mkosaji, sitaendelea kutembea kana kwamba nimekosea. Hapana, mkatae Ibilisi, ndiye ambaye amekuwa anacheza huo mchezo. Rapaseke.
Murika Okasaka payanti manduruburika masaya. Baba, asante kwa ajili ya neno ambalo umelileta kwetu tena Mfalme. Kanisa, tuendelee kwenda kushuka mbele za Bwana, kuita uweza neema ya Bwana juu ya maisha yetu. Bwana amelileta neno kwetu, Mungu ameliachia neno hili kwetu. Roho Mtakatifu anasema na maisha yangu, anasema na maisha ya kanisa, anasema na maisha yako. Twende mbele za Bwana moyo wa kushuka, kumwambia Bwana niondolee moyo wa jiwe ndani yangu, kumwambia Bwana nipe moyo wa nyama unaosikia neno lako. Linapotamkwa neno lako Bwana, unaponena na maisha yangu, neno lako Bwana nikalipokee. Twende mbele za Bwana, yeye aliyesema njoni tusemezane, japo kuwa dhambi zenu ni nyekundu, akasema tena nyekundu sana kama damu, zaweza kusafishwa na kuwa nyeupe. Twende tumwambie yeye aliyetupenda, yeye anayesema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa. Neno limekuja kwetu jioni ya leo kwamba hatuna tena sababu ya kuendelea kujificha, hatuna tena sababu ya kuendelea kubeba hiyo mizigo ambayo tumeibeba. Bwana ameachia neema yake kwetu jioni ya leo. Bwana amefanya wito tena jioni ya leo kwamba twende tumwambie yeye anayetupenda, twende tumwambie yeye aliyeimwaga damu msalabani kwa ajili yetu. Hatuna tena sababu ya kuendelea kuficha, hatuna tena sababu ya kuendelea kuiona aibu ambayo Kristo ameilipa juu ya msalaba. Tunayo neema kwa njia ya damu ya msalaba, tunayo neema kwa njia ya damu ya Kristo Yesu aliyomwaga msalabani. Twende mbele zake na moyo wa kushuka, twende tumwambie Bwana tusafishe tena jioni ya leo, tutengeneze tena kwa upya jioni ya leo, tufinyange tena kwa upya jioni ya leo, nitengeneze tena kwa upya jioni ya leo. Twende tumwambie e Bwana atufinyange na kutufanya tena upya. Okapasamba mandereborika masaya ekesekepeminta mandaborika masaya. Hata mambo yale ambayo adui ameendelea kunong'oneza kwako, akisema hili haliwezekani tena, akisema ndani yako wewe umekwenda mbali sana, ni kama neema imefungwa kwako, haipo tena neema kwako. Yuko Mungu mwenye neema, na ndiyo maana nalileta neno hili jioni ya leo kwetu, na ndiyo maana unasikia neno kama hili. Bwana haachilii neno ili akapate kumhukumu mtu. Bwana analiachilia neno ili apate kutuvuta kwake, ili tukapate kutembea naye tena kwa upya. Kila mmoja wetu tunayo neema jioni ya leo, na tunacho kibali cha kwenda mbele za Bwana kwa damu ya msalaba, kumwambia Bwana kutana nasi, kumwambia Bwana turehemu, kumwambia Bwana tufinyange upya, kumwambia Bwana tuhurumie, kumwambia Bwana tutakase, kumwambia Bwana kutana nasi tena jioni ya leo. Oh, rapa mandereborika masaya. Baba, tunakuja kwako uliye mfalme. Baba, tunashuka kwako uliye mtakatifu. Wewe unaliachia neno lako Bwana kwa wakati wake. E Bwana, asante kwa ajili ya maneno haya uliyosema nasi jioni ya leo. Unafanya tena wito, e Bwana, tukimbilie kwako uliye mfalme, tuje kwako uliye Bwana, tushuke kwako uliye mfalme. Nasi Bwana tunaitikia neno lako, nasi Bwana tunaitikia neno lako uliye mfalme. Tunakuja kwako uliye Jehova, uliye Bwana.
Tunatubu kwako uliye mfalme, tunaungama kwako uliye Mwokozi. Tunaomba neema yako na rehema yako Bwana, tunaomba neema yako uliye mfalme. Yote ambayo Bwana tumefanya kinyume na agizo lako Bwana, kinyume na neno lako Kristo, kinyume na kusudi lako Bwana juu ya maisha yetu, Baba, tunachagua kuitikia wito, tunashuka kwako uliye mfalme, tunaomba toba kwako Bwana, tunaomba mfalme ukatusamehe tena jioni ya leo. Kutana nasi Bwana, turehemu Bwana, utukubali tena kwa upya jioni ya leo. Oramayandereborika masaya ekeseke peyandereborika masaya ripoinda yandoroborika masaika riboika masaya mande orakapayandereborika masaika. Baba, tumechagua kushuka kwako uliye Mungu. Baba, tumechagua kukimbilia kwako uliye mfalme. Tutakabali Bwana kama kanisa lako, tutakabali tena Bwana kama watoto wako. Tumechagua tuanze tena upya nawe, tumechagua Bwana tufungue ukurasa mpya tena pamoja nawe Bwana. Kutana nasi Baba, tukubali, mrehemu kila mmoja Bwana ambaye ameita uweza wa jina lako, kila anayeita Bwana neema yako, kutana naye Bwana jioni ya leo. Kutana nasi mfalme, tunaomba neema yako, tunaomba Bwana uweza wa jina lako. Tengeneza e Bwana maisha yetu kwa upya, tengeneza tena Bwana kwa upya. Umesema nasi e Bwana juu ya hatia Bwana, watoto wako wengine wametembea na hatia wakati wote. Jioni ya leo Baba, tunashuka na kuungama kwako. Naomba ukatoe roho ya hatia Bwana ndani ya maisha ya watu wako. Ewe Roho Mtakatifu, gusa maisha ya kila mmoja, hata yule ambaye Bwana hata anapokuja mbele zako kwa toba anaona ni kama husikii tena. E Bwana, anaona ni kama husikii tena uliye Mungu, anaona tena Bwana ni kama husikii sauti yake. Baba, hatia imekuwa kubwa juu ya maisha yake. Ninaomba Bwana neema yako jioni ya leo, tengeneza tena Bwana upya maisha kila mmoja, fanya tena kwa upya Bwana maisha ya kila mmoja. Tumechagua kushuka na kupomoka kwako Baba, kutana nasi kila mmoja wetu Bwana, kutana na neema yako Mfalme. Oh, mayandereborika masaya ekeseke peinda yandoroborika masaika okasaka payanti mando. Tutengeneze tena kwa upya Bwana mioyo yetu, tutengeneze tena kwa upya Bwana, ukatufinyange tena kwa upya uliye Mwokozi, ukatufinyange tena kwa upya wewe uliyetufia msalabani, Kristo Yesu. Kutana nasi jioni ya leo, tutengeneze Bwana, turehemu uliye Mfalme. Bwana, tusizolee tena dhambi, tusizolee tena dhambi, tusizoelee tena dhambi. Umesema nasi Bwana kwa habari ya madhara, kwamba tukifanya uovu yako madhara, yako madhara, iko gharama ya dhambi. Umesema nasi Bwana, tena uyamkini hata wengine tumekwisha tayari kuilipa kwa sehemu gharama ya dhambi. Tumeona madhara ya dhambi, tumeona uharibifu wa dhambi, tumeona mabaya yaletwayo na dhambi. Na Baba umetukumbusha tena jioni ya leo juu ya jambo hilo. Baba, tunashuka kwako uliye Mfalme, tunachagua Bwana kuita neema yako, tunachagua Bwana kuita neema yako Mfalme. Wora payandoroborika masaika payande rikoroborika masaya. Hata yule Bwana ambaye tazama anapita wakati fulani ambao ni matokeo ya dhambi. Baba, jioni ya leo tunauliza neema yako. Baba, jioni ya leo tunauliza neema yako. Baba, gusa maisha ya kila mmoja Bwana.
Badilisha maisha ya kila mmoja ya kuelekea wewe zaidi. Oh, kasaika payande riborika masaya ekeseke pemita mando. We Bwana ufanyaye kwa uwezo wa jina lako, hata yule ambaye Bwana tazama yuko katikati ya matokeo ya dhambi, katikati ya matokeo ya jambo fulani ambalo alikosa, naye ameendelea kwa ajili ya hatia. Umesema nasi jioni ya leo, wewe zaye kubadilisha dhambi zijapokuwa nyekundu kama damu, ukazifanya zikawa nyeupe, tukapata tena haki mbele zako. Baba, kutana na kila mmoja Bwana, turehemu Mfalme, ukatuhudumie jioni ya leo, ukatufinyange tena kwa upya. Tumechagua kushuka kwako liye Bwana, tunaweka heshima zetu pembeni, tunaweka nafasi zetu pembeni, tunaweka kila kitu pembeni, tunatazama msalaba, tunatazama msalaba, tunatazama msalaba, tunakutazama Kristo Yesu uliyelipa gharama kwa ajili yetu, nasi tumechagua kushuka kwako liye Bwana. Oramayandereborika masaika kasaka payande ribo maika payande reborika masaya oraka payande riborika masaika. Baba, rejesha furaha ya wokovu ndani ya kila mmoja, hata yule aliyekuwa amekwenda mbali. Baba, jioni ya leo kwa neno hili ambalo umelileta katika madhabahu yako Mfalme, ninasihi na kuomba, rejesha tena Bwana furaha ya wokovu ndani ya maisha ya mtu huyu. Rejesha tena Bwana furaha ya wokovu wako, akaiona tena furaha itokayo kwako, akaiona tena amani itokayo kwako, akaone tena utulivu utokao kwako. Bwana wetu na Mungu wetu Mfalme, tunapoita uwezo wa jina lako, tunapoungama na kutubu mbele zako Bwana, tunaleta mbele zako Mfalme hata mahusiano yote ambayo hayako tena vizuri kwa sababu ya dhambi iliyokuwa imeingia, kwa sababu ya uovu uliokuwa umekuja. Mahusiano fulani, kama ni ya ndoa, kama ni ya familia, kama ni ya kazi, kama ni ya biashara, mahusiano yote ambayo Bwana hayako vizuri tena kwa sababu ya dhambi, Jehova, kutana nasi jioni ya leo, kutana na mahusiano hayo Mfalme, rejesha tena Bwana kwa upya, tengeneza tena Bwana kwa upya, ganga tena kwa upya mahusiano yale Bwana. Rehemu Mungu wetu na Baba yetu Mfalme. E Mungu mwenye rehema na neema, ya rehemu tena e Bwana mahusiano yale, ukayarejesha uliye Bwana, ukayarejesha uliye Mungu. Hata kama hekima ya mwanadamu imefika mwisho kwamba haiwezekani tena kurejesha mahusiano yale, wewe ni Mungu wetu unayetosha, unayeweza Mfalme, na ndio maana tunaita uwezo wa jina lako Bwana. Onekana Mungu mwenye neema, kutengeneza tena mahusiano yale, kuitengeneza tena Bwana ndoa ile, kuiwisha tena ndoa ile Bwana, kuisha tena, tazama mahusiano yale, familia ile Bwana, tengeneza tena Mfalme, huisha tena e Bwana, kwa kuwa tumechagua kushuka na kuita uwezo wa jina lako Mfalme, kuliza neema yako Bwana. Ora kama mandere borika masaya ekeseke pemita mando borika masaika okasaika payante rekeseke pemita mando borika masaika okasaika yante. Endelea kuita neema ya Bwana kanisa, endelea kuita uwezo wa Bwana, endelea kuita upendo la Bwana lidhihirike juu ya maisha yako. Mwambie Bwana kutana nami, mwambie Bwana nitengeneze tena upya, mwambie Bwana nimechagua kuanza upya pamoja nawe Mfalme. Hata yule ambaye tazama umekwisha kuzoelea dhambi, wala moyo wako haushituki tena unapofanya dhambi, wala moyo wako haumii tena unapofanya dhambi, wala moyo wako hausononeki tena linapokuja suala la dhambi.
Mwambie jioni ya leo, Bwana, nitengeneze, nifinyange upya. Weka roho wako ndani yangu, weka roho wako mwema ndani yangu, achilia Bwana roho wako mwema ndani yangu. Mwambie Bwana, weka hofu ya dhambi ndani yangu, nitazame dhambi kama ambavyo wewe Bwana unaitazama, nitazame dhambi kama ambavyo wewe Bwana unaiona. Mwambie Bwana, nitengeneze kwa upya, nisizoelee dhambi tena, nisione dhambi ni jambo la kawaida, nisione dhambi ni kitu cha kufanya nikaendelea kuwepo tena. Wakati mwingine nafanya dhambi na ninakuja kanisani nimetulia. Mwambie Bwana, sipendi na sitaki roho hiyo tena, naikataa katika jina la Yesu Kristo. Tunaikataa roho ya kuzoelea dhambi, tunakataa roho ya kuzoelea dhambi katika jina la Yesu Kristo. Toka uache maisha ya watu, toka uache maisha ya kanisa, toka uache maisha ya watu wa Mungu. Ewe roho uharibifu unayeleta ugumu wa mioyo, hata watu wa Mungu wanaizoelea dhambi, wanaiona ni jambo la kawaida, wanaipata viwango kusema hii ni kubwa, hii ni ndogo, ninaweza nikafanya hii kwa sababu katika viwango vya kibinadamu ni ndogo. Toka wewe pepo katika jina la Yesu. Acha mioyo ya watu wa Mungu, acha mioyo ya kanisa. Tunafanya vita nawe, ewe roho uasi, ewe roho dhambi, ewe roho uharibifu, katika jina la Yesu. Kataa roho ya uharibifu jioni ya leo. Kataa roho ya kuzoelea dhambi. Kataa roho ya kuishi maisha ya dhambi, kila siku kuanguka, kila siku kurudi nyuma, kila siku hatia. Kataa jioni ya leo, kataa, sema hapana, kwa kuwa Bwana umeleta neno hili, kwa kuwa Bwana umeachia neno hili. Sema jioni ya leo, sema na Bwana, mwambie Mungu kapate kuhusika na kemea kila roho chafu, kemea kila roho chafu, kemea kila roho mbaya inayofanya uone dhambi. Dhambi ni kitu cha kawaida, inayofanya uone uovu ni kitu cha kawaida. Tena wakati mwingine hata umeipa jina zuri, kusema ni hekima, kusema ni maarifa, kusema ni ujanja. Jioni ya leo mwambie Bwana, nataka nione dhambi sawa sawa na unavyoiona wewe. Nakemea kila roho ya kutaka kufaweka ndani yako, kuzoelea dhambi, kuona dhambi ni kitu cha kawaida. Kataa jioni ya leo, fukuza roho hiyo, kemea roho hiyo katika jina la Yesu. Okasaka pamandereborika masaya ekeseke pemita mandaborika masaya orakapayantemende rikoroborika masaya. Tunakataa jioni ya leo. Unaumiza mioyo ya watu, halafu unaona kawaida tu, wala usikii hukumu yoyote. Kataa roho hiyo katika jina la Yesu. Toka ewe roho kuzimu, toka ewe roho kuzimu kwa jina la Yesu. Acha maisha ya watu wa Mungu, acha maisha ya kanisa, acha maisha ya watoto waliochaguliwa na Bwana, acha maisha ya watu wa Mungu katika jina la Yesu. Oh, kasakaba mamandereborika yantomorika masaya keseke pemita mandaraborika masaika. Oh, wewe ni Mungu wetu mfalme. Sante uliye Jehova, sante uliye Bwana. Asante kwa matengenezo unayoyafanya. Asante kwa matengenezo ambayo Bwana unayafanya jioni ya leo. Asante kwa uumbaji upya unaofanya tena Bwana jioni ya leo. Asante kwa miujiza unayotenda tena Bwana jioni ya leo. Wewe unayefanya zaidi ya fahamu zetu, wewe unayefanya zaidi ya akili yetu. Asante kwa haya ambayo Bwana unayafanya, unayochomoa mioyo ya jiwe ndani ya watu wako Bwana, na unaweka roho ya nyama, Roho yako mwema, Roho Mtakatifu ndiye anaingia ndani ya maisha ya watu wako Bwana. Oh, rakapamandereborika masaika ekeseke pemita mandoroborika masaya. Sawasawa na neno lako Bwana, Kwamba zitakuja nyakati za kuburudishwa nawe Bwana, kwa kuwa tumechagua kushuka kwako uliye mfalme, kwa kuwa tumechagua kuungama kwako uliye Bwana. Baba, ninaomba nyakati za kuburudishwa kwa watu wako. Baba, ninauliza nyakati za kuburudishwa kwa watu wako, kwa kuwa Bwana wamepomoka na kuita neema yako, kwa kuwa Bwana wameshuka mbele zako. Oh, kasai kapayanda borika masaya. Umesema katika Isaya, watu watakapokugeukia wewe Bwana, umesema watakula mema ya nchi. Baba, ninauliza juu ya watu wako mfalme, bao jioni ya leo mfalme, wamechagua kupomoka na kuita neema yako hata katika maeneo mengine ya maisha yao Bwana, wewe utafanya, utatenda hata yale ambayo ndani ya mioyo yao yanawasumbua, kwa kuwa Bwana wameshuka, nao umeahidi mfalme, anayeshuka mbele zako unakutana pamoja naye. Bwana, kutana pamoja naye Bwana, ukapate kuachilia majira mapya, nyakati za kuburudishwa, kula mema ya nchi tena ikaonekane juu ya maisha ya mtu Bwana, kwa habari ya mahusiano yake, kwa habari ya ndoa yake, kwa habari ya familia yake, kwa habari ya biashara yake, kwa habari ya kazi yake, kwa habari ya masomo yake. Baba, akaone kula mema ya nchi, kwa kuwa ameachilia moyo wake kwako, kwa kuwa ameshuka kwako uliye mfalme, kwa kuwa amepomoka kwako uliye Bwana, kwa kuwa ameungama kwako uliye mfalme. Oh, kapamandereborika yakapayantamandoborika masaika oh, kasika payanta rekesika payando borika masaika. Baba, ninakushukuru uliye mwaminifu. Baba, nasema asante kwa kuwa unastahili mfalme. Asante kwa kuwa unatosha uliye Mungu wetu. Asante Mungu unayefanya mambo yote katika majira na utimilifu wa jina lako uliye Bwana. Umeachia neno hili mfalme na kuleta tena wakati kama huu, kwa kuwa kuna neema ambayo Bwana unataka kuiachia juu ya watu wako. Kuna majira ambayo Bwana unataka uiachie juu ya watu wako. Iko neema Bwana unataka uiachie juu ya watu wako. Iko baraka ambayo Bwana unataka uiachie juu ya watu wako. Na ndio maana unaachia neno lako hili mfalme, na ndio maana unaleta neno hili mfalme. Baba, timiliza Bwana, akafanye kwa habari ya majira mapya, kwa habari ya nyakati mpya, kwa habari ya baraka ambazo Mungu unataka uziachie juu ya watu wako. Bwana, ukazitimize, kila mmoja mfalme akaione neema yako. Hebu nenda kwa dakika moja mbili kumwambia Bwana asante. Mwambie Bwana asante tu kwa ajili ya neema yako. Mwambie Bwana asante kwa kuwa kwa damu ya msalaba, kwa damu ya mwanao wa pekee Kristo Yesu. Mwambie Bwana asante, ninalo tumaini jipya katika wewe. Sitatembea tena chini ya hofu, sitatembea tena chini ya mashaka, sitatembea tena chini ya vifungo, sitatembea tena chini ya utumwa, chini ya kongwa la dhambi. Mwambie Bwana asante. Mwambie asante Bwana kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya kunisamehe. Mwambie Bwana asante kwa ajili ya kunisafisha na kunitakasa, asante kwa ajili ya mwanzo mpya ambao nakwenda kuanza tena katika wewe. Na asante kwa kuwa Bwana utawashika watu wako, wala hawatarejea tena katika uovu wala dhambi. Hata kuwepo tena Bwana wa kunaswa katika mtego wa adui wa dhambi. Asante kwa kuwa kanisa na watu wako mfalme watatembea katika neema yako, katika jina la Yesu.